Well, we send our condolences to the family. Now to matters education, where it is a relief for kindergarten children from West Bukusu ward in Bumula after the second phase of uji funding that was launched. Speaking at St. Jude Nabuyeye Primary School, ward representative or ward MCA Job Mukoyandali said the action is intended to ensure children attend lessons. Parents and local leaders said many learners who had dropped out of school resumed after the feeding program was introduced.
Tukasema kwamba kuna kitu extra ambayo kama MCA yafaa mtu afanye ndiposa uqualify kuwa MCA wa area yako. Na ndio maana mimi nilienda nikatafuta rafiki zangu, tukaketi na wao, tukafanya mpango wa kuhakikisha kwamba watoto wetu katika hii wadi ya West Bukusu wote watakuwa wanapata uji, na sio uji ya kawaida tu ya mahindi, uji ambayo iko na nutrients zote kuanzia first term to third term, so long as mimi nitakuwa MCA wenu katika hii area ya West Bukusu. So niko tu hapa kuwapa hakikisho kwamba hii mpango ambayo tuko nayo sio mpango ya kufanya tu mchezo. Ni mpango ambayo tunataka kuhakikisha ya mpango ya kulisha watoto kutoka ECD mpaka grade 3 ambayo itaendelea for the next 5 years ambayo mimi nitakuwa MCA wenu. Wakati tulianza hii mpango, watu wengi wakaanza kuleta tashwishi, oh, huyu ni kusema tu hataweza. Mpaka sasa hivi kuna wale ambao hawajaamini bado wanatusi hii program kwamba sijui oh, huyu anafanya nini, na tunataka tuhakikishe kwamba hiyo yote ni kelele ya kawaida. Hii program jinsi mliniamini mkapea mimi kura kama wazazi wa hii area, hii program iko hapa kuishi so long as mimi ni MCA yenu.
Lakini wameendelea tu kukunywa, niko naendelea tu. Hata yenye umetuongeza hii sasa program inaendelea tu. Hawa watoto unapoangalia hata afya yao imebadilika. Enrollment ya primary ya ECD imeongezeka. Uliona nikipost 89 ECD PP2. Hiyo ni enrollment kubwa sana.
Ulipoungana nasi kwa ajili ya mradi huu, tuliketi chini na wewe kama viongozi wa elimu katika wadi hii ya West Bukusu.